Mimi naitwa D Gami, Gami the Doctor, tiba burudani. Mambo vipi?
Safi, habari?
Eh bana, fresh sana, upo live kwenye Zero Planet SFM.
Ah, Zero Planet inakuwaje Gami?
Eh bana, fresh sana mwanangu mzuka.
Popo, nipe ripoti kaka.
Kilichofanya mimi nikucheki mwanangu ni kuhusiana na ngoma yako ya bajaji, na nataka kujua pia kilichokupelekea wewe kuimba ngoma ya bajaji na kuhusisha na watoto wazuri humo ndani, idea ni aje ni aje na vitu kama hizo hapo mzee.
Ah, okay, idea ni inatoka kama ngoma zingine, lakini kiukweli ukiangalia sisi wavulana au wasichana wasichana walivyo au sisi tulivyo, ni kwamba hizo unapotaka kumuita mtu wako lazima usafiri tunaotumia ndio huu usafiri, bajaji, bodaboda. Kwa hiyo ni watu muhimu sana. Licha hapo watu wanavyosafiri kwenda kuwahi sehemu wanatumia bajaji, bodaboda. Lakini vile vile kwa engo nyingine bodaboda na bajaji wamechukuliwa kama ni watu fulani ambao ni maina sana, ni kazi ambayo ni ndogo au mbaya au nini, lakini ni watu ambao kwamba eti hawawezi kupata watoto wazuri au hawawezi kupata wake wazuri au nini, vitu kama hizo. Lakini kiukweli ni biashara ambayo ni nzuri na watu ambao wanaweza wakafaidika na kunufaika na wakapata hela na vitu kama hizo. Kwa hiyo nikajiweka katika upande wa bajaji kwamba mimi nina bajaji alafu na bodaboda zangu alafu napiga hela vile vile alafu na mtoto mzuri vile vile. Kwa hiyo namwambia sibabaike na maferari na nini, kwa sababu hayawezekana kuna watu wengine wanakodi magari sio ya kwao, lakini mimi na bajaji yangu na bodaboda yangu namnufaisha, naweza nikamfurahisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuja kwenye engo kama hiyo.
Kwenye rap amesimama mtu mzima Roma. Kwa nini Roma?
Ni kwa nini Roma? Ni kwa sababu Roma ni mwanangu, ni mshikaji wangu, ni artist mwenzangu, tunashare vitu vingi. Kwa hiyo hata ningeamua kumshirikisha mtu mwingine tu ingewezekana, lakini Roma ndo kwenye hii sehemu na imekuwa hivyo.
Nakumbuka kuna kipindi fulani mzee ulikuwa busy sana kwenye michongo ya sembe sembe, ulikuwa ni mwendo wa kukoboa na kusaga tu.
Yeah.
Ye. So issue hii imefanya nianze kufikiria kwamba huenda labda unafanya pia biashara ya bajaji au ni aje ni aje.
Hapana, mimi sifanyi biashara ya bajaji. Nimeweka tu hiyo engo kuweza kuwa support ndugu zangu pia, na vile vile kuweza kuwaweka watu wajisikie kwamba kupanda bajaji au bodaboda sio kitu cha ajabu, kwa sababu ndio inaelekea vile. Lakini hii biashara bado inaendelea, na sio kwamba nimejikita, kwa sababu hii biashara nafanya mzee wangu. Kwa hiyo nilikuwa tu katika sehemu zingine kuweza kufanya, nilikuwa nafanya kazi kwenye NGOs tofauti tofauti kutokana na kitu ambacho mimi nimekisomea. Kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Kuna washikaji ambao wamefanya video ya ngoma yako wanaitwa Creator Pro. Washikaji kama ni wageni hivi kwenye macho yetu.
Yani Creator Pro ni director mzuri sana na ni moja kati ya watu ambao watakuja kufanya vizuri sana kwa sababu ya hii kazi. Na kama ukiona ni amekuja na hii video moja tu, lakini imeingia kwenye competition ya madirector mpaka wanashangaa kwamba huyu mtu alikuwa wapi. Kwa hiyo tusiamini kwamba hakuna watu wanaojua huku nyuma. Wapo wengi wanajua sana, lakini hawatuwapi kipaumbele. Kwa hiyo ili tuweze kusapotiana kama vijana, mimi nimeamua pia niweze kumsupport ndugu yangu Creator Pro. Kwa hiyo utamuona katika video tofauti tofauti baadaye.
Kwamba hii ngoma yako ndo video yake ya kwanza kuitoa au kuna kazi zingine ambazo zishatoka pia?
Hapana, video yake amefanya video moja fanya na Nine, sikumbuki ni nyimbo gani, lakini kuna video ambazo alinionyesha kabla ya kushoot naye. Kwa hiyo nikaamini kabisa kwamba uwezo wake ni mkubwa. Kwa hiyo zitatoka utaziona ambazo nimeshoot before hata wengine hawajaachia video zao. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa na uwezo mzuri. Siwezi kuelezea kwamba video fulani na fulani fulani, lakini
Yeah, nimewahi kuambiwa pia kwamba hawa watu ambao wanakuja kuwafuata bwana, nataka nifanye video ya ngoma yako nini na vitu kama hizo, ni kwamba huwa hamuwalipi chochote. Umemlipa huyu mshikaji au amefanya fair tu kwako?
mimi siwezi sifanyi kitu kwa ofa, naheshimu sana vitu na talent ya mtu. Kwa hiyo mimi kama ni hivyo, maana siwezi kwenda sehemu nikaaminika alafu nikaenda kwa mtu ambaye nikamfuata eti akaniambia nipe ofa. Hapana, kwa sababu najua ya mambo yana matokeo yake mabaya. Oh, alinifanyia ofa na hivi na hivi, lakini mimi nimemlipa, nimefanya kile kitu ambacho alikuwa anakitaka. Kwa hiyo iko hivyo.
Haina noma mzee, watu wamekuwa wakiachia ngoma kila siku. Mo MUsic unaachia ngoma mara moja alafu unapotezea, unaachia ngoma mara moja alafu unapotezea. Ni aje ni aje mzee, plani zako kwenye game zimekaa vipi?
Unajua kuachia ngoma kwamba leo nimeachia nani kaachia au fulani kaachia vipi, kila mtu ana formula yake, kila mtu ana design ya mchezo wake. Ukiona hivyo ujue kuna mtu aidha hajaamini kwa sababu anajua nyimbo yangu inaishi kwa miezi miwili.
Oho, jamaa kama amekimbia hewani hivi. So deni so kesi barida. Asante, ila tulipofika panatosha. Mimi naitwa D Gami, Gami the Doctor, tiba burudani, Mo MUsic huyo hapo. Amesepa hewani, ila naamini kuna vitu ambavyo umevidaka kutoka kwake na ngoma yake.